Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka SI News TZ na msomaji wako ni mimi Samueli. Kwanza ni muktasari. Shambulio la ndege zisizo na rubani mjini Moscow limesababisha kufungwa kwa muda uwanja wa ndege. Kenya imesema iko tayari kupeleka kikosi cha polisi kuisaidia Haiti. Polisi wa maadili wa Talibani wamechoma vyombo vya muziki nchini Afghanistan. Na raia wa Afrika ya Kati wanapiga kura kuibadilisha katiba. Habari kamili. Moscow. Urusi imeshtumu Ukraine kwa shambulio la ndege isiyo na rubani dhidi ya Moscow ambayo iliharibu majengo mawili na kusababisha kufungwa kwa muda mfupi moja ya viwanja vya ndege vya mji huo. Ndege isiyo na rubani ilidunguliwa kwenye wilaya ya Odintsovo magharibi mwa jiji la Moscow na nyingine mbili ziliangushwa lakini zikaanguka ofisini, Wizara ya Ulinzi inasema. Mtu mmoja amejeruhiwa, shirika la habari la serikali ya Urusi TASS limesema. Hata hivyo, maafisa wa Ukraine hawajakiri tukio hilo. Meya wa jiji hilo Sergei Sobyanin alisema maeneo ya mbele ya majengo mawili ya ofisi yameharibiwa kidogo. Picha kutoka eneo la tukio zinaonyesha kuwa madirisha kadhaa yameharibiwa kwenye kona ya majengo na uchafu umetawanyika. Shahidi mmoja ambaye alijiita tu jina la kwanza Lia aliambia shirika la habari la Reuters kwamba aliweza kuona moto na moshi. Tulisikia mlipuko na ilikuwa kama wimbi, kila mtu aliruka, alisema. Kisha kulikuwa na moshi mwingi na haukuweza kuona chochote. Kutoka juu unaweza kuona moto. Safari za ndege zilisitishwa kwa muda kutoka uwanja wa ndege wa Vnukovo kusini magharibi mwa jiji la Moscow, na ndege zinazoingia zilielekezwa kwenye viwanja vingine vya ndege. Katika taarifa ya Wizara ya Ulinzi inasema jaribio la shambulio la kigaidi limezuiliwa. Nairobi. Kenya imesema iko tayari kuongoza kikosi cha kimataifa na itapeleka polisi 1,000 nchini Haiti ili kusaidia kupambana na magenge ya uhalifu ikiwa nchi hiyo itakubaliwa kufanya hivyo. Waziri wa mambo ya kigeni wa Kenya Alfred Mutua aliyasema hayo jana Jumamosi jioni na kuongeza kuwa maafisa wake wako tayari kutoa mafunzo na kusaidiana na polisi wa Haiti ili kurejesha utulivu. Hata hivyo, Mutua amesema pendekezo hilo la kuisaidia Haiti bado linatakiwa kukubaliwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kuidhinishwa na mamlaka za ndani. Haiti imekuwa ikikabiliwa na mizozo ya kiutu, kisiasa na kiusalama huku makundi ya uhalifu yakidhibiti sehemu kubwa ya mji mkuu wa Port-au-Prince. Mapema mwezi huu, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema vurugu zimeendelea kupamba moto na kusambaa nchini humo huku kukiwa na vitendo vya mauaji, ubakaji, uporaji na maelfu ya watu wamelazimika kuyahama makazi yao. Kabul. Polisi wa maadili wa serikali ya Taliban nchini Afghanistan wamechoma moto vyombo kadhaa vya muziki mapema leo katika mkoa wa Herat magharibi mwa nchi hiyo. Shirika la habari la Bakhtar linalomilikiwa na serikali limemnukuu mkuu wa kukuza maadili wa mkoa huo Sheikh Aziz Ali Rahman Al Muhaj akisema mamlaka zimechukua hatua hiyo kwa kuwa mziki umepigwa marufuku. Al-Muhaji amesema mziki ni aina ya ufisadi unaosababisha vijana kupotoka na kuharibu maadili ya jamii. Kundi la Taliban lilipiga marufuku vyombo vya habari kupiga mziki mara baada ya kutoa madaraka Agosti 2021. Hivi karibuni wamiliki wa kumbi za harusi pia walizuiliwa kupiga mziki na kufanya shughuli zozote zinazopingana na taratibu za dini ya Kiislamu. Abuja. Viongozi wa mataifa ya Afrika Magharibi wanakutana hii leo katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, kwa ajili ya mkutano usio wa kawaida wa kilele kuhusiana na mapinduzi ya hivi karibuni huko nchini Niger. Kwenye mkutano huo wa kilele huenda viongozi hao wakakubaliana kuiwekea vikwazo Niger. Kabla ya mkutano huo wa leo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alizungumza na rais wa Nigeria Bola Tinubu akielezea wasiwasi wake juu ya hali nchini Niger na kusisitiza kuendelea kuunga mkono juhudi za kiongozi huyo za kurejesha utawala wa kikatiba. Rais aliyechaguliwa wa Niger Mohamed Bazoum amekuwa akizuiliwa na jeshi kwa siku 4 na tayari Jenerali Abdulrahman Tiani aliyekuwa mkuu wa kikosi cha ulinzi wa rais amejitangaza kuwa kiongozi wa taifa hilo.
Tinubu ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS amesema jumuiya hiyo na ya kimataifa wanafanya kila linalowezekana kuilinda demokrasia ya Niger. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Moscow haipingi kufanya mazungumzo na Ukraine. Putin amesema mkakati wa amani wa Afrika unaweza kutumika kama msingi wa amani pamoja na ule uliowasilishwa awali na China. Hata hivyo, amesema ni vigumu kufanyika kwa mazungumzo hayo wakati Kiev ikiendeleza mashambulizi. Aidha, taarifa nyingine zinasema Saudi Arabia inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mazungumzo ya kusaka suluhu ya amani yatakayofanyika mwishoni mwa wiki ijayo huko Jeddah. Vyombo kadhaa vya habari vimesema wajumbe kutoka Ukraine, mataifa ya Magharibi na mengine yanayoendelea watahudhuria, lakini Urusi haitashiriki. Banjul. Raia katika Jamhuri ya Afrika ya Kati wameanza kupiga kura ya maoni ya katiba mpya itakayomfungulia njia Rais Faustin Touadera kugombea awamu ya tatu. Karibu raia milioni 1.9 wanashiriki kura ya mapendekezo ya mabadiliko hayo yatakayoongeza mamlaka ya rais kutoka miaka 5 hadi miaka 7 na kuondoa ukomo wa awamu mbili. Mwaka 2020 Touadera alishinda awamu ya pili hadi mwaka 2025 baada ya uchaguzi kuvurugwa na baadhi ya makundi ya waasi wenye silaha, lakini pia uliokabiliwa na madai ya udanganyifu. Wapinzani wake sasa wanamshutumu kwamba anataka kuwa rais wa maisha chini ya ulinzi unaozidi kuimarika kutoka kwa kampuni binafsi ya kijeshi kutoka Urusi ya Wagner ambayo kwa mara ya kwanza iliwasili nchini humo mwaka 2018. Na hatimaye Nairobi. Aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo atangaza kamati ya watu 10 katika mazungumzo kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Hayo yalitangazwa Jumamosi tarehe 29 katika tamko la pamoja la miungano ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza ambalo lilisema timu hiyo itajumuisha watu watano kutoka kila upande. Sisi uongozi wa muungano wa Azimio la Umoja tumeshauriana na muungano wa Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Mheshimiwa Obasanjo kuhusu hali ya taifa letu. Tumedhamiria kutatua tofauti zetu kwa amani kwa manufaa ya watu wetu wote, taarifa hiyo ilisema. Mawasiliano zaidi ya mpango huu yatawasilishwa kwa wakati ufaao, taarifa hiyo iliongeza. Makubaliano ya viongozi hao wawili kuunda kamati pengine huenda ni ishara kwamba wanakaribia kufikia makubaliano kutatua mgogoro wa kisiasa ambao umekumba taifa hilo la Afrika Mashariki kutokana na maandamano ya hivi karibuni ambayo yamekuwa yakiandaliwa na muungano wa upinzani kupinga kuongezeka kwa gharama ya maisha. Jumanne iliyopita, Rais William Ruto alisema yuko tayari kukutana ana kwa ana na kufanya mazungumzo na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wakati wowote. Akizungumza na wanahabari wa kimataifa wiki iliyopita, kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga alishtumu serikali ya Rais William Ruto kwa kukatiza juhudi za upatanishi za Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nchini humo. Raila alifichua kuwa Rais Samia alizuru Kenya majuma kadhaa yaliyopita, lakini hakuna mawasiliano ambayo serikali ilifanya naye kuhusu jitihada za kuwaleta pamoja Rais Ruto na Odinga. Chanzo cha uhakika kutoka serikali ya Tanzania ambacho hakikutaka kutajwa jina lake kilithibitishia shirika la habari la BBC kuwa madai ya Raila yana ukweli. Hata hivyo, akizungumza na wanahabari, msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed alipuuza madai kwamba Rais William Ruto alikataa kukutana na mwenzake wa Tanzania Samia Suluhu, akihoji kwamba itifaki haikuzingatiwa.